Naam, nipo kama kawaida, nipo na ndugu yangu Mr. Ngovi. Tumekuja kupiga stori mbili tatu za maisha zinazoendelea. Bwana, watu wamepigwa nyororo kwenye ofisi zao, sijui wanadaiwa TCRA, sijui wanadaiwa nini ya mapato. Hiyo ndio stori kubwa sana, mpaka baadhi ya mashabiki na wanachama wenzake wamemkataa kwamba alikuwa jasusi, wameshawapa kodi, aende zake.
Dai bwana, hii sio mchezo hii. Ile inaitwa ile sio kufuli.
Ndio.
Ngoma imepigwa nyororo. Yani unajua nyororo maana ile nyororo ni maana hata usikaribie, ngoma ipigwa nyororo. Na ile nyororo imezungushwa zaidi ya mara 5.
Eh bwana.
Nyororo imepigwa ndugu yangu. Na hii inaweza kusema ya kwamba tajiri amekasirika. Tajiri amekasirika mno na hakufurahishwa kwa namna ambavyo ndugu yetu voices zilivuja kumuhusu tajiri. Kaka, hata kama ni wewe, kuna siri zako ambazo hutamani na hutataka zitoke nje.
Kaa pembeni. Zitoke.
Sasa kaka, kule ni kumvua nguo tajiri. Kumvua nguo tajiri kakasirika. Unajua juzi niliongea nikasema ya kwamba kwa hii issue tajiri kuvumilia ni mtihani.
Hawezi.
Kwa namna ambavyo issue ilikuwa, kuvumilia ni mtihani. Watu wazito, ngoja nikwambie kaka, kuna namna, unajua hawa watu wana nani zao, kuna namna, kuna watu fulani ambao mambo yao yanakuwa siri sana kaka. Kufichi Ghalib ni mtu ambaye vitu vyake vingi vya kifamilia vinavyomhusu yeye yuko siri navyo mno mno mno. Balesa siri navyo mno mno, ana siri ambayo hataki kutoke nje. Mohamed Dewji kuna vitu vyake ambavyo hatamani vitoke nje.
Ndio.
Leo hii unapewa chance kidogo, mzee baba, unaenda kuanika mambo ya boss. Kaka, hata kama ni wewe unamweka pembeni, unatia kufuli.
Kumbe ni yeye mwenyewe kamwambia hebu kaa pembeni kwanza.
Kaka, hivi kwa kuangalia kwako wewe au kwa unavyoona wewe, Manara anakosa hela ya kodi? Ndugu yetu Bugatti anakosa hela ya kodi?
Hapana.
Kwa unavyoangalia wewe. Haya, anakosa hela ya kodi kwenye jengo la nani?
Nakwambia naye
Jengo la nani? Linamilikiwa na nani?
GSM.
La nani linamilikiwa?
GSM.
Sasa jengo la mtu, jengo la mtu ambaye anakulipa mshahara, ukikosa kodi afu unasema kwamba ni rafiki yako mkubwa, mmetoka mbali, sasa kuvumilia hata mwezi mmoja.
Karibu. Kaenda mbali zaidi akampa mtoto wake jina.
Kaka, nakwambia hivi, tajiri amekasirika na tajiri ameamua kumweka mwamba pembeni, ya kwamba huyu sasa anakokuja sasa kubaya, anaingia kwenye maisha yangu, sio yani sio tena kwenye mambo mengine huko ya mpira, anakuja kuniingilia mimi kwenye maisha.
Friji aligandisha.
Kaka, unajua kwenye maisha haya
Ndio.
tunatakiwa tutunze siri sana. Ya kwanza siri zako, lakini pia na siri za watu.
Ndio.
Kaka, wewe una vitu vyako vingi sana katika maisha yako, una mambo mengi ambayo hutamani watu wengine wayajue.
Ndio.
Uongo bwana?
Kweli kabisa.
Hutamani watu wengine wayajue ya kwako wewe. Lakini pia una vitu vya watu ambavyo hao watu hawataki hivyo vitu ukamwambie mtu mwingine.
Ndio.
Sasa kilichotokea kwa Haji, ana siri ya watu akaenda kuitangaza, sio kumwambia mtu, kawaambia watu na Watanzania wote tumejua.
Umma.
Umma tumejua. Kwa hiyo mimi nasema kwamba bwana, kumbe hawa watu ambao mafriji ya gandishi wapo wengi.
Kwa nataka kuniambia kwamba watu wanasema kwamba Haji akitoka sehemu yako ujue wewe uko hadharani, ili linadhihirika.
Mimi naweza kusema kwamba ni namna ambavyo mtu anajisahau. Umeona, kwa sababu ndugu yetu sio kwamba alitoka kwa bosi, alikuwa bado bosi anamlipa mshahara vizuri tu. Hajatoka, lakini kujisahau, lakini pia namna fulani ya kutaka sifa. Unajua kuna muda fulani unaweza ukakaa sehemu ukaanza kujimwambafai vitu watu waone, kumbe huyu yuko karibu na mtu fulani mpaka vitu vyake vya ndani anavijua. Hayo mambo yapo. Hata wewe kuna namna fulani, kuna mwamba unamjua akikaa na nyia anawajaza, anawapiga kamba.
Anakwambia kitu fulani, kila kitu na kimiliki.
Yani anakupiga kamba nyingi mpaka unaona kumbe huyu jamaa kumbe hadi Diamond ajuana naye, Harmonize uko karibu naye. Yani kuna namna fulani hivyo vitu vipo. Sasa ndo kitu ambacho Haji alijichanganya. Amezungumza watu kujimwambafai kwa mbele za watu ili mradi yeye afanyaje? Apate
Bichwa.
Kichwa.
Haina star.
Kumbe watu wanakuambia kwanza ngoja tumkomeshe, tumharibie ugali wake. Na ugali umeharibika. Ofisi haipo pale, kapokonywa.
Tutegemeaje kufilisika?
Ofisi kapokonywa. Kufilisika hiyo ni mpango mwingine, kwa sababu tunajua kwamba ndugu yetu ni mmoja kati ya watu ambao wanajua sana kutafuta hela. Bugatti anajua. Mimi kwa hapo namkubali. Yaani saluti sana Bugatti. Kwenye kujitafuta kujichanganya tu. Yuko vizuri kaka. Yaani leo nikwambie chingine. Hata leo hii akose kulipa mshahara na Ghalib, basi Manara hawezi kulala njaa. Manara hawezi kulala njaa na hawezi kuteseka mjini hapa.
Kipato kitapungua
Yaani sisi tutazungumza tu ya kwamba mambo sio mazuri na bosi wake GSM.
na bosi wake. Yes.
Lakini sio kwamba mambo sio mazuri kukosa kitu mfukoni, kukosa maisha yake ndio vibaya. Never kaka.
Hiyo unafikiri kwa nini inatokea sana sana kwa Haji? Anajikita kwenye mambo mengi mengi. Ameanza kwenye masuala ya wanawake, imekuwa changamoto, anakuja mpaka anafika kwa bosi wake. Hii ni vipi? Au shida ipo kwa bosi wake? Maana tumesikia Omine pia ameondoka.
Kaka, kwanza nikija kwa Haji, watu hawamjui Haji. Kwanza ni Mswahili.
Ndio.
Yaani yule ni Mswahili halisia, na kama unavyojua tamaduni ya Waswahili wa pwani, mimi mwenyewe wa Mswahili wa pwani. Yaani ni watu fulani ambao unajua watu wa pwani ndio fulani wa kujimwamba fulani, ndio maana watu wanakuambia watu wa pwani mamwinyi.
Mamwinyi.
Yaani yule Haji ni mwinyi haswa.
Ndio.
Haji ni zile desturi za kina kama kina Alikiba. Umeona wale mamwinyi ambao yani wanataka, unajua mwinyi anataka kuonekana mkubwa, Hataki kujishusha. Yaani watu wa pwani huwa wako hivyo.
Ndio.
Yaani mtu fulani ambaye wa kujikweza. Sasa kuna namna fulani ambayo ndugu yetu anafeli, alafu pia ukichanganya chingine Haji amesoma propaganda.
Anazijua.
Yaani propaganda anazijua. Na ndio maana unaweza ukaona ya kwamba akienda sehemu kupitia ule umwinyi wake wa kuto kujishusha na zile propaganda kwake, propaganda zake hawezi kudumu. Kwa sababu ataenda kwa mtu kama Mohamed Dewji akafanye kazi. Mohamed Dewji ni tajiri mkubwa Tanzania na Afrika. Utaenda kwa Mohamed Dewji mradi ufanye kazi vizuri, lazima ujishushe.
Ndio.
Kwa desturi ya Haji na aina ya maisha yake, sio mtu wa kujishusha, hawezi kukaa kwa Haji. Utaenda kwa GSM utashindwa kujishusha, huwezi kukaa kwa GSM.
Anajikuta yeye kila kitu anajua.
Kwa hiyo shida kubwa ya Haji Manara ni mtu ambaye hawezi kujishusha, ni mtu wa kutanua mabega, na ndio maana hakai kwa mabosi. Anakaa kwa muda mfupi. Yaani mtu yaani kujiamini kupitia kaka, nakwambia watu kama akina Haji Manara ni watu ambao wanajikubali sana. Ndio maana nakwambia Haji Manara ni ngumu sana kukaa na njaa.
Hii huenda hata yule rais wa Yanga Engineer Hersi aweza kumkataa pia eh?
Kaka nakwambia sasa wewe rais wa Yanga kamkataa Bugatti leo. Rais wa Yanga kamkataa Bugatti muda.
Kumbe.
Sasa wewe Manara anafunguliwa na shirikisho la mpira miguu la TFF baada ya kifungo cha miaka 2. Sasa alitangaza kurudi tena kwa msemaji wa Yanga, lakini rais si ndio alimwambia kwamba tulia.
Alijitangaza Alijitangaza mwenyewe.
Yule Ally Kamwe alikuwa sio rasmi msemaji wa Yanga. Yule aliingia Yanga baada ya Manara kufungiwa. Yule alikuwa kama kaimu, alikaimu nafasi ya Haji Manara.
Ndio.
Haji anamaliza kifungo, anataka kurudi sasa kwa nafasi yake, anaambiwa tulia, huyu aliyokaimu anatutosha. Kwa hiyo mtu kama Haji ni rahisi kupata kazi na kuishi vizuri, lakini pia ni rahisi sana kukosa kazi. Sio, umenielewa?
Kwa hili linaloendelea Haji anasimama katika upande gani?
Ili kati yake na GSM. Yaani huu ni mtihani kashajaribia.
Inaweza ikafunga milango sehemu nyingine ambayo watu walikuwa wanamwamini.
Ni ngumu Haji kumfungia milango sehemu nyingine. Haji Manara. Naweza kusema kwamba ni kaka wewe, hata wewe unatamani kufanya kazi na Manara. Ni moja kati ya watu ambao wakikutangazia biashara yako inapata wateja kutokana na ukubwa wake. Moja kati ya watu ambao wana power, anajua kumuaminisha mtu. Anaweza kukwambia hii nyeusi, akakwambia hii nyeupe. Una wewe ukaamini nyeupe. Na wakati wewe unaona nyeusi, ukaamini hii nyeupe. Yule ni propaganda. Kwa hiyo unajua mtu wote wa propaganda ni ngumu sana makampuni haya kumnyima kazi, kwa sababu anajua kuzungumzia mambo. Kwa hiyo ni hata leo hii ningekwambia GSM amweke pembeni Haji, hawezi kukosa.
Atatoka kwa GSM ataenda kwa Bakhresa, akitoka kwa Bakhresa ataenda kwa Asas, akitoka kwa Asasi atatokea mwingine atampa kazi, akitoka mwingine atatokea mwingine atampa. Kwa hiyo Haji kukosa kazi never. Pamoja ya kwamba GSM mambo sio mazuri, kamwambia ofisi yangu rudisha, lakini mwamba ataendelea kusonga hivyo hivyo.
Ataendelea kusonga hivi.
Ataendelea kusonga hivyo hivyo.
Sasa una kitu gani cha kumalizia kuhusu Haji Manara? Maana amekuwa gumzo kubwa sana na vijembe jembe vyake vile, mara hivi mara hivi, anajaribu kuingia kwenye kona kona kwenye mitandao. Sasa kama hivi, maana GSM akiukataa umekataliwa na Yanga nzima, iko vipi?
Sikiza nikwambie kaka. Pamoja ya kwamba mara nyingi huwa tunamtetea Haji, lakini Haji ana matatizo.
Ana matatizo.
Kaka, Haji ana matatizo. Japokuwa tunajitahidi kumtetea kwa sababu ni ndugu yetu. Umeona? Yani tunamtetea Haji sababu ni ndugu yetu, tuko naye mwana mitandao mwenzetu, lakini bwana Haji ana matatizo kwa sababu ukiangalia, wanakwambia nini? Historia ya Haji Manara ukijaribu kuiangalia mpaka sasa hivi unaona kabisa mwamba ana matatizo.
Ndio.
Alikopitia sijui kwenye katibu mwenezi mkoa, sijui Simba Sports Club, sijui msemaji wa Young Africans, umeona? Pamoja na watu mbalimbali ambao wanatibuana nao mitandaoni huko, umeona?
Ndio.
Tumeona juzi wakina Mwakinyo, sijui wakina nini, ukija hapa leo GSM unaona kabisa hapa mwamba haonewi. Umeona?
Mbona yeye
Ehe, mbona yeye ana matatizo. Tunajitahidi sana kumtetea Haji Manara, lakini ndugu yetu ana shida.
Anawakataa.
Ehe, ana shida. Mimi cha kumwambia Haji, kwa sababu watu wengi tumeshaongea, ni ngumu sana mtu kumbadilisha ukubwani. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ni ngumu sana mtu kumbadilisha tabia ukubwani. Wenyewe wajuzi wa kazi au Waswahili na wazee wa zamani wanakwambia samaki anakunjwa akiwa mbichi. Umeona? Akishakomaa ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo kwa Haji, aina ya maisha yake aliyojichagulia na jinsi ambavyo mambo yake yanaenda, ni ngumu sana kumbadilisha. Miaka 50 na ngapi yule kumbadilisha mtihani. Kwa hiyo pale sasa cha kufanya Haji anatakiwa apate, sijui nikwambie msaada wa nani.
Anaamini kila
Maana huyu ndugu yetu huyu,
au taifa limuombee.
huyu ndugu yetu mtihani kwa kweli. Lakini mimi naweza kusema labda pengine ndo njia yake inayomsaidia yeye kupata fedha, na ndio maana anafanya hayo yote. Labda hizi drama zake ambazo anazifanya za wanawake hivi zinamfanya yeye kuendelea kukua ustaa na kupata fedha na madili mbalimbali. Lakini kusema kumbadilisha Haji huyu kumpeleka kwenye Haji mwingine kapoa. Kwanza Haji ukimtoa kwenye hii style yake sasa hivi, ukimhamisha utampoteza, unaweza kumfanya asipate hela kabisa. Nakwambia. Yaani kaka, nakwambia huyu Haji wa drama, mara kazinguana na bosi huyu, mara kazinguana na mwanamke huyu. Ukisema umtoe hapa umlete kwenye Haji ambaye atakuwa hana hayo matukio, unaweza ukamuua njaa na umaskini. Kwa sababu mwezio akigombana na GSM ambaye labda kwa mfano anamlipa milioni 20, atatokea bosi mwingine ataona huyu kwa GSM afanye kazi, lakini huyu ni brand, ngoja nimlete kwangu nitampa milioni 25.
Ndio.
Kwa hiyo hizi drama za kugombana gombana pia mwezi zinampa kiki na zinampa hela.
Kiki. Nampa hiki.
Katoka Simba kipindi kile analalamika anamlipa 700,000. Kaenda Yanga dau limepanda. Kwa hiyo mwezi akigombana sehemu, ujie akienda sehemu nyingine dau linapanda. Maana akasema Haji kupotea ni issue na ni ngumu kumbadilisha kwa sababu hizi kiki kiki zake mara kagombana mara kaachana na wanawake zinazidi kumweka mjini na ndio zinazidi kumpa hela. Kwa hiyo ndugu yetu kusema kumshauri sijui hapa, kumshauri huyu mwamba habadiliki. Ni ngumu kubadilika.
Habadiliki.
Ni ngumu mno kubadilika. Yaani tutegemee kumuona Haji hivi hivi, labda aje aache uzeni huko. Aseme jamani, mimi sasa naamua kumrejea Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini Haji Manara ni ustazi. Kufundisha madrasa.
Lakini mambo yake sasa changamoto.
Ndio hivyo maisha kaka, sio kama kila mtu anapenda. Umesikia?
Ndio.
Sio kama kila mtu anapenda kuishi kama hivyo. Wengine maisha tu yanawalazimu. Kaka, kuna mashehe wana vitabu, kuna watu wamejaza Biblia hapa, lakini ukiangalia maisha ambayo wanaishi mitaani ya kihuni, uhuni, uhuni, utapeli mkubwa, uongo, unafiki.
Changamoto.
Lakini sio kama anapenda kwa hivyo. Anafanya hivyo ili mradi mkono uende kinywani. Maisha magumu kaka. Maisha magumu.
Magumu. Aise.
Maisha magumu kaka.
Bwana Ngovi, shukrani sana.
Bwana, shukrani.
Bwana, usisahau kucomment na kulike na kusubscribe channel yako hii ya Bato TV pamoja na Top Zero TV. Utakuwa umetisha sana kwa kile.